Kwamba Kenya tumecheza vizuri, tumepata goli na pia tumeona ushindani, yani hivyo sasa nazungumza, hiyo ni kwa ujumla, lakini kwa ufundi maana yake unagusa zile detail za kila eneo na kila tukio ambalo umeweza kuliona. Kagusa eneo la mafullback, namna ambavyo walikuwa na operate, walivyokuwa wanatimiza majukumu yao wakiwa wanalinda na kushambulia. Kagusa aina ya unasema maumbo ya wachezaji wa DR Congo, wamekuwa na maumbo ambayo wanaweza kubato kutokana na asili yao, wana miili mikubwa kidogo. Kwa hiyo bila kuwa na wewe kuwa physique, maana yake huwezi kubato nao uwanjani. Kamgusa huyo Austin Odhiambo, striker wa Gor Mahia ambaye amefunga bao la ushindi.
Na wewe pia una tafsiri au?
Yaani hizo detail, nazungumza detail ambazo amezigusa.
Ah. Umenichanganya nikajua umeanza kutafsiri kama nilivyotafsiri mimi.
Sasa ndakuwa nimerudia sasa hicho.
Sasa nimekuuliza maelezo yake na yamejiki pamoja na kuyaeleza hayo yamekuwa na maana gani hasa kwa ujumla.
Maana ya kwanza, anakifahamu kikosi chake, kwa maana timu yake ya taifa ambayo anainoa ya Kenya, Harambee Stars, anaifahamu vilivyo, na pia alifahamu mpinzani wake udhaifu wake uko wapi, kwa maana DR Congo. Alifahamu kwamba nikipanga mafullback ambao wana sifa kubwa ya kushambulia bila kuwa na uwezo wa kuzuia, mawinga wa DR Congo wana nguvu na wana kasi. Kwa hiyo wakipishana, maana yake mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi ndio atafanikiwa kudominate huo upande. Kwa hiyo alichagua kwenda na mafullback wenye sifa za ma center back kwa sababu muda mwingi watakaa katika maeneo yao kwa kuhofia kuacha distance, kuacha nasema umbali au nafasi kubwa kati ya kwake yeye mlinzi wa kushoto au wa kulia na winga wa DR Congo. Pia ameitazama sana safu ya ulinzi kwa upande wa DR Congo na akatazama silaha zake, kwa maana washambuliaji wake. Amesifu eneo la ushambuliaji kwamba lina wachezaji wengi wazuri hilo eneo, lakini alijaribu kwenda na wachache ambao wanaweza kubato na walinzi wa DR Congo physically na technically, kwa maana mnapokutana bato ya mwili kwenye upande sasa wa nguvu, na pia mnapotumia sasa zile mbinu ili muweze kumpita mlinzi wa DR Congo. Kwa alitazama hizo factor na kuchagua kikosi ambacho anakifahamu na kuangalia madhaifu ya DR Congo. Hilo jambo ambalo ameweza kulitazama na binafsi nimeweza kuliona. Lakini jambo ambalo limekuwa la msingi zaidi ni baada ya kupata bao la uongozi, kwa sababu Kenya amepata uongozi kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili chote tumeshuhudia Kenya wakicheza zaidi mchezo wanasema wa kupoteza muda, lakini usiwe na madhara kwa upande wao, sababu kama unapoteza muda alafu unawaruhusu wapinzani waje langoni kwako, maana yake muda wote na saa yote unaadhibiwa. Na ndio maana baada ya mchezo kumalizika, hata ukienda kuangalia zile takwimu za mchezo wote, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, bado Kenya kwenye umiliki wa mchezo walikuwa juu zaidi ya DR Congo, licha ya picha ambayo ilikuwa inaonekana DR Congo muda mwingi walikuwa wanajaribu kulazimisha mambo yaweze kutokea. Kwa hiyo unaweza ukawa unamwachia mpinzani wako umiliki wa mchezo, lakini wewe ukiwa katika eneo salama, mwachie katika eneo lake la ulinzi, mwachie pembezoni mwa uwanja, lakini akijaribu kusogea katika final third yake, moja kwa moja nenda mvamie, block, pokonya, intercept, hakikisha mpira unarudi katika himaya yako, then shambulia. Ndicho ambacho nilikiona kwa upande wa Kenya, na DR Congo wakashindwa kuwa na plan B ambayo ingewawezesha wao kugundua kwamba hawa Kenya ni kweli wametuachia umiliki wa mchezo, lakini sisi hatujawa na madhara kwenye lango lao kwa sababu tunashambulia sehemu ambazo hazina impact kwa upande wetu, kwa maana tunashambulia pembeni, tunashambulia katika eneo letu la ulinzi, katikati hawana umiliki, wakija katika eneo la center back, kwa maana washambuliaji wao na viungo wao waje kwa face sasa walinzi wa Kenya pamoja na viungo wa Kenya wa eneo la ukabaji wanakutana na ugumu na kupokonya mpira na wao kushambulia tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni masuala tu ya kimbinu na kiufundi ambayo binafsi Benni McCarthy, kocha wa Kenya, aliweza kuwasoma DR Congo kipindi cha kwanza.
Baada ya kupata ushindi, baada ya kupata goli, picha pili akabadilika ili mechi iweze kumalizika.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam,